Sasa wacha ni waambie, labda kama upande wa pili pia na wao wanisikie, kama walikuwa wanapiga hesabu kuhusiana na Carlos Fernandez, na mzungumzia Carlinhos, ni kwamba mwamba wa Angola bado yupo sana mitaa ya Jangwani pale, yani bado ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, na hii imethibitishwa wazi kabisa na Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Amevunja ukimya na taarifa mbalimbali ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Carlos Fernandez na mzungumzia Carlinhos. Nimesema hivi, kama upande wa pili au upande wowote walikuwa wanasubiria embe kwenye mpapai, basi waondoe hizo fikra kwamba Carlos Fernandez ataendelea kuweza kusalia kwenye mitaa ya Jangwani pale. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV ni kufahamisha, je, kipi ambacho amekiweka wazi Engineer Hersi Said kuhusiana na Carlos Fernandez. Hivyo nakumbuka mapokezi yake, jinsi ambavyo alipokelewa siku alivyotua kwenye ardhi ya Tanzania, au umesahau? Halafu aondoke kizembe hivi au aondoke kinyonge? Hapana, haiwezekani. So utafahamu hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu utaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Kwa yeyote ambaye hajui wapi pa kuzipata, mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndio nyumbani pa kufahamu taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Nifuate mimi hapa Real Boy Ever kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOY, inasomeka Real Boy Ever, unaiunganisha hiyo huko kwenye mitandao ya kijamii duniani, au tufuate Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram pia, itakuwa ni mpango mzima. Sasa ninayo taarifa nzuri, taarifa njema kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga juu ya mustakabali wa Carlos Fernandez Carlinhos ambaye tunafahamu kwamba amekosekana kwenye michezo kadhaa hivi kutokana na changamoto ambayo amekumbana nayo ya kuweza kuumia au kupata majeraha ambayo yamemfanya nyota huyo kuwa nje ya kikosi au kutokuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa kikicheza michezo ya ligi kuu. Licha ya kutokuonekana uwanjani kwa majuma kadhaa sasa, Yanga wametoa taarifa rasmi na msimamo wao kuhusiana na mustakabali wa nyota huyo mwamba wa Angola, mimi napenda kumuita hivyo, Carlos Fernandez Carlinhos, na hii ni kupitia kwenye taarifa ambayo ameitoa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga, engineer mwenyewe Hersi Said, ambaye Hersi Said alifanya mazungumzo au amenukuliwa na gazeti la kimichezo la Mwanasport juu ya Carlos Fernandez Carlinhos na kusema kwamba hawana mpango wa kuweza kumtema nyota huyo, kwani wana malengo naye ya muda mrefu, sio malengo ya muda mfupi, ni malengo ya muda mrefu zaidi kuliko ambavyo wengi wanafikiria. Engineer Hersi Said kupitia kwenye gazeti hilo la kimichezo la Mwanasport amesema kuwa mchezaji huyo amekuwa nje akiuguza majeraha na daktari amewahakikishia kwamba atakaa sawa ama atakuwa vizuri. Kwa mujibu wa gazeti la kimichezo la Mwanaspoti, amenukuliwa Engineer Hersi Said na kusema hivi: Carlinhos ameumia na alikuwa majeruhi si muda sasa, anasema ni muda sasa akiuguza majeraha ambayo aliyapata, majeraha ya nyonga. Kuna muda ambao alipewa kupumzika huku akipata matibabu au akiendelea na matibabu, lakini sasa ameanza mazoezi taratibu kwa maelekezo ya madaktari. Ameendelea kunukuliwa Hersi na gazeti hilo, anasema club tunafuatilia kila kitu na tumeambiwa anaweza kuwa tayari labda kuanzia mwezi huu Januari. Sote tunasubiria na sio kweli kwamba tunataka kumtema huyo bado ni mchezaji wetu mpaka mkataba wake wa miaka miwili utakapomalizika. Huyo bado ni mchezaji wetu mpaka mkataba wake wa miaka miwili utakapokuwa umemalizika. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Engineer Hersi Said, na mimi nimeishia hapo kwenye kumnukuu au kwenye kile ambacho ameweza kuweza zungumza na amesema kwamba inafahamika kwamba kabla ya mwezi huu kuweza kumalizika atakuwepo mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuweza kutoka katika kikosi hicho cha Yanga, anafahamika kwa jina la Idris Mbombo kutokea Nkana Red Devils, anayetajwa kuweza kujiunga na kikosi pia cha Yanga, na taendelea kuweza kukufahamisha kuhusiana na taarifa hiyo ya nyota huyo mpya ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Yanga. Lakini taarifa kuhusiana na Carlos Fernandez, huo ndio msimamo wa klabu ya Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili injinia mwenyewe Hersi Said. Jamani, kama upande wa pili nimeanza mwanzo kabisa, walikuwa wanamuindawinda au wanasubiria, basi wasubiri baada ya miaka miwili itakapokuwa imeweza kuweza kumalizika, na baada ya hapo ataweza kujiunga sasa na timu nyingine, au kama Yanga ataendelea kuweza kuvutiwa na huduma yake, basi wataangalia utaratibu wa kuweza kumuongezea mkataba. Lakini kwa sasa injinia ameweka wazi kwamba Carlos Fernandez Carlinhos ataendelea kuweza kuwepo katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Amekosekana kwenye michezo kadhaa, lakini hiyo sio sababu, kwa sababu hata wachezaji mbalimbali huumia na yeye sio mchezaji wa kwanza kuumia, na haiwezekani tu kwamba mchezaji akiumia basi ndo aachwe au ndo asiwe sehemu ya kikosi. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mchezaji anaendelea na matibabu na atarejea, au atakapokuwa yuko timamu basi ataweza kuweza kujiunga na kikosi kama kawaida au kuweza kuungana na wachezaji wenzake. Na imani pia watu wengi sana wamemisi Carlos Fernandez kuweza kumuona uwanjani au kuweza kumshuhudia katika kikosi cha kwanza. Subira inahitajika, utulivu, na mwamba wa Angola atarejea kama kawaida kazini au ataendelea na mambo yake yale, mzee wa mipira iliyo kufa. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kweli Sumbawanga ni wachawi, lakini na sisi uchawi wetu ulikuwa ume expire date. Vijana wetu, anazungumzia kuhusiana na mchezo uliopita. Haya, big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Jonathan Kibona kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Ndivyo haya ananiambia tatizo ushabiki zaidi unawasumbua wachambuzi wetu. Haya ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, sijui ni wakina nani hao, lakini big up sana kwako Jonathan Kibona kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na big up kwa wengine wote ambao nitaendelea kuweza kuwapa kwenye taarifa zitakazofuata. Ukiandika maoni ya kupotosha, kukiuka kanuni pamoja na taratibu, nikwambie tupitia basi kanuni pamoja na taratibu zetu kule. Tumeandika kabisa kwamba utaratibu ambavyo unatakiwa. Kweli maoni yako ni muhimu sana mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV, lakini unapoiandika maoni yako basi andika kwa lugha ambayo mtu hata akisoma basi anaweza kuelewa kuliko kutumia lugha za matusi na lugha nyingine ambazo hazifai. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu popote pale ambapo utakwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.